Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niseme asante pia kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Linda Mwananchi leo wanaenda Nakuru, lakini before tuzungumzie Nakuru, jana kuna press walifanya wakati Osotsi alikuwa anatoka hospitali na vitu vingi vilizungumzwa. Niruhusu nianze na Sifuna kwa sababu pale kulikuwa na waandishi wa habari na waandishi wa habari walipata nafasi ya kuuliza maswali, na miongoni mwa maswali ambao aliulizwa Sifuna ni pamoja na ni kwa nini anapata ugumu kusupport team Linda Ground ambao wanaamini kwa William Samoei Ruto, lakini pia vile vile kwa two term. Alikuwa very direct kabisa hapa Sifuna, akauliza, unajua hawa watu hawajawahi kutushawishi sisi, hawajawahi kutupea sababu ya kumsupport William Samoei Ruto. Na kwa upande wake anaamini kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya mtu asimsupport William Samoei Ruto, mtu tu ambaye anajielewa, mtu tu ambaye anataka nchi ipige hatua, mtu tu ambaye anataka vitu viende vizuri. Na nadhani itakuwa vizuri kabisa kama tutamsikiliza jibu lake lilikuwa ni gani Edwin Sifuna, ndio tuendelee.
The only way now is a physical brawl, and we are going to reject that invitation to a physical war. Let us sit down. Send your best debaters. Send them. Send them and let us debate the issues. Whoever it is you feel that, for instance, one of the things that we have said within ODM is that our brothers have never tried to persuade us why William Ruto deserves a second term. They have never tried. They are forcing us to accept a position without ever trying to persuade us. Let us have a debate between these characters who sing two-term and those of us who believe that William Ruto does not deserve an extra day in office. Let us have, you can host the debate wherever it is you want. Hey, let's go to Catholic University or the University of Nairobi. Point by point, tell us why that criminal who kills young people deserves to continue as president of the Republic of Kenya. It's that simple. And allow us to also persuade you that we can actually build a country, a government that respects human rights, a government that respects the dignity of the people of Kenya, a government that does not have to kill anyone in order to perpetuate itself in power. We are ready for that debate. Are you prepared for that debate? Or have you decided that you are going with goons and that is the entire argument? So we want to condemn in the strongest terms what has happened, what happened to Senator Osotsi. We are grateful that he is okay and that this afternoon he gets to go home to his family. But we want to say without any fear that the person responsible for these goons has been identified by the people of Kisumu, by the people of Western Kenya. He is the Interior PS, Raymond Omolo. We want that guy to be out of that office in the next 2 weeks, or else we will now be forced to take certain steps to ensure that he's out of that office. So, without Term ni moja.
One term. One term.
Term ni moja. So at this particular point in time, we want to hear from Senator Osotsi. We want to thank his lovely wife. She's been in hospital all this time, taking care of our brother. There's been a lot of attempts by state-sponsored online goons. You know, they have physical goons on the ground and also goons online who have been trying to send certain narratives about what happened. And it is quite unfortunate. By the way, many, many leaders in this country, except one, just one person, many leaders from across the political divide have condemned this act, Senator Osotsi. I want you to know that the entire country has expressed outrage at this particular incident. There's just one or two bad apples who are saying all sorts of things. And I want to make it very clear that
But we cannot talk about a man who cannot brush his
so what we want to make clear, is that we will also not be invited into tribal discussions. The city of Kisumu is a cosmopolitan city. Nobody has said that there was no one tribe attacking Osotsi. No. These are goons. These are goons who are paid by somebody who is known. We want to say thank you to the people of Kisumu. We love you, and you know we love you, and we also know that you love us. And as we have said, We will come to Kisumu because, even at the height of the political rivalry in this country, even at the height of the political rivalry between Raila Odinga and Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and William Ruto, William Ruto used to be allowed to go to Kondele and address the crowd because the people of Kisumu are civilized people. They are very civilized people. We want a contest of ideas. We want a contest of ideas. We don't want a contest of goons, please. That one we will not accept that invitation. So before the other leaders speak, the Honorable Babu has joined us. Mrs. Osotsi is here. Boxer Mwenyewe is here, and many, many leaders. Many, many leaders. Senator Osotsi, as you are aware, we are a very big team. But maybe we take this opportunity for you to set the record straight, because there are very many people who are concerned about your well-being across the world. I want to stop there and thank you. Mungu awabariki sana.
Nimemsikiliza alivyojibu hapo Sifuna and I can tell you Sifuna huaga na silaha moja hatari sana, na sijui kama hawa watu hata kwenye hiyo debate ambao wanaitisha Sifuna, sidhani kama hawa watu wanaweza wakawa na time rahisi ya kushindana na yeye, kwa sababu kama kuna kitu huaga anawapiga nayo ni mtu ambaye anaua watu, yani unaanzaje kumsupport? Unamsupport kwa sababu gani? Sio kama unanielewa. And hii hapa amekuwa akiitumia kwa muda mrefu sana, na ni kitu ambacho kinaonekana, sio kitu cha kuwekelewa, sio kitu cha kutumia, sio kukuchukia na nini na vitu kama hivyo. I think it's something ambayo inaonekana kwamba hey, this is someone ambaye alihusika kwenye mauaji ya watu wengi sana, wakiwemo vijana. Sasa leo hii inakuwaje unatuambia tumsupport na vitu kama hivyo? I think kuna vijisababu vingi sana ambavyo hata leo kama wakipewa platform akina Sifuna na niseme team Linda Mwananchi na team Linda Ground, sasa wacha tuongee kwa points, inaweza ikawa vigumu sana kwa timu hiyo nyingine ya Linda Ground kushinda, kwa sababu honestly speaking, ni nini leo hii unaweza ukaniambia kwamba okay, inaweza ikafanya ODM hii ODM ambayo tunaijua kusupport William Samoei Ruto term ya pili? I think kuna vitu vingi sana ambavyo vinamtoa William Samoei Ruto and hata wao wenyewe wanajua hiyo discussion ni another way ya ku give room tu kwamba okay, it's fine, tunaweza tukazungumza, tujadiliane, tuone kama tunaweza tukaelewana hapo kwenye kumsupport William Samoei Ruto. Lakini trust me, hata sio mazungumzo yanaweza yakaamua, kwa sababu mazungumzo yenyewe unaweza ukaangalia Team Linda Ground support yao kubwa haitoki kwa William, support yao kubwa inatoka kwa mwananchi. And siku zote mwananchi akishakuonyeshaga kwamba okay, wewe ndo nakutambua na nakutambua kwa sababu ya A, B, C na D, hata ukienda kwenye mazungumzo, mazungumzo hayo utaenda sawa, tumbo yako itashughulikiwa sawa, lakini hawawezi wakakusupport. Chukua example ya Linda Ground. Linda Ground sasa hivi wana mahusiano mazuri sana na William Ruto, si ni ukweli? Wameongea ni kama wanaendelea kukubaliana kwamba 2027 wanafanya kazi pamoja, but honestly speaking, ambacho wanafanya wananchi wanakubali? Yani hata wakienda mazungumzo, wananchi wanakubali mazungumzo hayo? Inakuwa ni vigumu sana. So akina Team Sifuna hapo kutaka debate ni ya kuwaonyesha tu, ni give to room kwamba we can still talk, tuongee ili mambo yaende vizuri, but honestly speaking, Team Sifuna sehemu ambapo wao wamefika, I think wanawasikiliza sana wananchi, na when it comes to wananchi, chochote ambacho kinaenda na William Samoei Ruto, hiyo ni X kubwa sana. But again, kuna kitu nilitaka pia kujibu kuhusu Sifuna na ODM. Sifuna, not Sifuna peke yake, timu hiyo ya Linda Mwananchi wote kabisa walisema kwa sasa hivi itakuwa vigumu, bado hawatoki ODM, and that's the truth. So the other day nilikuwa naona Alai, nikaona Jalango pia anazungumzia the same same thing. Ikawa anasema kwa nini huyu Sifuna hataki kuwa SG wa Oburu, but at the same time akina Oburu akitaka kumfukuza anakataa. Nataka nieleze hii vizuri. Najua kuna watu wengine wanaiona kama ndo kuchanganyikiwa, yani Edwin Sifuna ndo amechanganyikiwa. No, alikuwa very clear kabisa Sifuna akasema, mimi siwezi nikakuwa SG wa Oburu. Kuna kukua SG wa Oburu na kuna kukua SG wa ODM. Okay, iko hivi. Okay, acha nielezee vizuri. Najua kuna mtu bado amechanganyikiwa hapo.
Kuna kukua SG wa ODM under Oburu, under leadership ya Oburu, ambaye wao kama Linda Mwananchi wanaangalia alafu wanasema hapana, huyu ameshakuwa msaliti wa wananchi, si kama tunaelewana, huyu ameshakuwa msaliti wa hata wa chama, kwa sababu kuna kitu chama kimezoea au kinatakiwa kusukuma, wao wenyewe hawasukumi, wanasukuma mambo ya kwao, na this other side kuna kitu ambacho chama kinatakiwa kusukuma, si kama tunaelewana. Kwa hiyo kukua SG wa ODM under leadership ya Oburu ndo inakuwa vigumu. Hajasema hataki kukua SG or hawezi kuwa SG wa chama cha ODM. Watu wanatakiwa kuelewa, hakuna sehemu amechanganyikiwa hapa Sifuna, na hivi vitu anavieleza vizuri sana, si kama tunapatana ndugu zangu. Yeah, anaweza akawa SG wa ODM under someone else leadership, kwa sababu Oburu sehemu alipo sasa hivi ana support William Ruto. That's the as much as kuna kuchanganyikiwa hapa na pale nini, bado hawajaelewana, vitu bado haviko vizuri. I can tell you for free kwamba Edwin hana shida na ODM, but ana shida na wale ambao wanaongoza hiyo ODM ambao wako pale mbele. Or akina Oburu kama wanaweza wakafanya the right thing, I'm 100% sure Sifuna hana shida na wao, na tulipofikia Sifuna kurudi huko itakuwa ni vigumu. Ni wao maybe wafanye kinachotakikana, na ndo ambacho wanafanya kina Sifuna, na ndo itakuwa big win kwa kina Sifuna, na wale pia hawataki kukubali kushindwa, kwa sababu wao kushindwa ni kama kuacha kusupport William Ruto. Sio kama unanielewa? Like wao leo hii wanaweza wakasema jamani, sawa, we want to do the right thing, but again the right thing is failing to support William Ruto. Now that's the right thing, kwa sababu una support vipi William alafu at the same time unataka kukaa na kina Sifuna mezani, inakuwa ni vigumu. But again upande wao bado kuna issues nyingi sana, hata wao wenyewe wanaona hapa inaweza ikawa ni kibarua kigumu sana. On to the next one. Osotsi jana alitoka hospitalini. Sura yake bado ilikuwa inaonyesha majeraha and kwa watu ambao walikuwa wanasema ilikuwa mipango, jamani, jamaa aliumia. Nani anapangaga kwenda kupigwa? Ni ngumu. Yani hivyo vitu ambavyo mnavionaga kwa movie jamani, sawa, mengine yanatokea, lakini sasa yule hamkuona hata macho nini, aliumia, aliumizwa, na hata stori za kupanga wanaosema ilipangwa, jamani, hebu tufikirieni vitu vingine. So aliclear pia kuna issue ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna namna, kuna dada fulani alikuwa anakaa naye pale, bloggers tu hawa walinda ground wa serikali hawa kwamba jamaa alimpata na mke wake, and I'm like hey, tuongee ukweli. Unaona hata hawa viongozi hawa wana mipango zao za kando wanazo, lakini nani anachukua hawa waheshimiwa, eti anachukua mke wa mtu anaenda anakaa naye Java pale kwa mlango pale. Kwani nadhani ni mjinga kiasi gani? Na hata watakagi kuonekana. Hawa ndio wanawake zao, wana watoto, hawa ni public figures. Nani atachukua nani mlango wa Java? Wanaume naongea na nyinyi, wanaume naongea na nyinyi, Hasa viongozi, nani atachukua mke wa mtu anakaa naye mlango wa Java hapa, na anajua vizuri huyu kabisa mke wa mtu, na hata anachokifanya ni kitu kibaya. Nani atafanya kitu kama hicho? So tuache mapropaganda zingine tunataka kuacha bwana. Hii haikuwa ni story ya mwanamke hivyo hivyo ambavyo watu walikuwa wanasema. Ndio Tsotsi yuko hapa na anaelezea moja mpaka mwisho mahusiano yake na mwanamke ambao watu walikuwa wanatembeza rumors kwamba oh, sio alikuwa anafanya nini nini huko kwenye Java. And I think watu wanataka kusikiliza kwa makini kabisa alichosema hapa Osotsi, ndo tuendelee.
After I had taken a 40-minute shave, I was to have a meeting with one Jennifer Malanda. Jennifer Malanda is very well known in Vihiga. She is a woman representative of the FKF Vihiga branch. And she also works for me on a broad range of matters, CHP and even my programs. So I was to have a meeting with her there because the following day Which is Thursday, we were to meet football officials in Vihiga to plan for my sponsorship of the league for Vihiga. And while we were there, two of us seated on a table. I saw one journalist, one Luhya journalist, who is resident in Kisumu. He came in, greeted me, and left. At that point, you know very well that Acacia is a highly secured place because of the businesses which are there and the international hotel. So I don't know whether I made a mistake but it is one of those days when you think you can drop your gun and then you are attacked. So I needed some money. So I asked my security to go and withdraw some money for me in the nearby M-Pesa. It's not very far from where I was. It's maybe around 50 meters from where I was seated. So shortly later, I saw, because I was seated facing the main entrance to Java. So I saw a group of youth, I think they were about 15 to 20, coming in. And when they were coming in, they didn't look hostile. And they were shouting, "Senator." So in my mind, I thought these are the normal Sengwenyes in Kisumu. We encounter them most of the time. So I said, "Wacha vijana wakuje wanisalamie." So indeed, two of them greeted me, and I was actually on phone. Two greeted me. I didn't see any danger until they started hitting me and saying, "Why are you supporting one term? Why are you not supporting William Ruto?" Eh? Before long, I was unconscious because they really hit me so hard. And I tried to run away. I fell down and they continued to hit me. At that point, I think my security heard the commotion. So he quickly came and one of the guys, the one who was hitting me with a kick, was actually trying to remove a gun to shoot me. Eh? Was actually trying to remove a gun to shoot me. But when my security removed his, they all panicked and they ran away. I ran to the kitchen. Behind the kitchen there, there is a door, I think, for deliveries. And my guys had organized my car to go on the other side. That's how I was saved from the situation, taken to Aga Khan Hospital. So that is the exact sequence of events.
Alright, sawa sawa. So I think hapo ameelezea vizuri. Wale walikuwa ni goons, walikuwa ni goons. Hata CCTV nadhani si ndo ilitupa details za kutosha, na nyewe wenyewe mkaona kuna vitu vya kupanga, kuna vitu vya kufanyika hivyo ambavyo ilifanyika. So watu ambao wanajaribu kubadilisha sio nini, and serikali kama hamtaki mlaumiwe, then hatua inatakiwa kuwa wale wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Nilikuwa namsikiliza Murkomen ambaye ndo CS wa Interior akimtetea PS Raymond Omollo wakati akina Babu alifanya press, Murkomen naye akawa amekasirika sana kwamba mbona sijui mnafanya nini PS wangu? PS wako ni PS wa Interior, huko ni nyumbani kwao, huko vijana wanalipwa kufanya vitu vya ajabu, kwa nini asilaumiwe? Yeye mwenyewe anatakiwa kutuhakikishia usalama wa kutosha huko. Yani yeye, yani whether sio yeye ama ni yeye, the first thing yeye ambayo alitakiwa kufanya ni ku make sure au ni kuhakikisha kwamba usalama pale umewekwa vizuri, vijana wale wamechukuliwa hatua, sio kutuambia sio mimi. It's not all about sio wewe. Tunataka we Murkomen, hebu msikilize hapa Murkomen kitu ambacho alikuwa anasema, badala ya kukimbia chap chap hii to save time. Vitu ni vingi vya kufanya, hawa vijana wataenda sana, chukuliwe hatua. Hawakuchukua, wao bado wanaendelea kujitetea. Unatetea nini wakati wewe unatakiwa kuwa umesimama na hao vijana, unawaongelesha, unawaambia This is wrong na tutawashika na itakuwa hivi na hivi na hatutaki hizi stori zenu.
I saw some of the people who were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they become out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions, so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we'll make sure that we get rid of this country, of these gangs and goons. As we go towards these elections, as leaders, I want to request to all of us to ensure that we put aside politics of violence and goons and gangs. One of the biggest challenges we are facing in the country now is that nearly a good number of elected leaders, including those who are aspiring, are recruiting young people, using them as goons and as gangs for purpose of intimidating their opponents or causing chaos in functions. I must say that we really condemn what happened to Senator Osotsi in Kisumu. It is totally unacceptable. And I am happy to report to you that the DCI arrested 3 of those characters, and by the end of the day today, we will have arrested all the others who have remained. We may disagree politically, but we do not believe that violence is an answer in any way. We need to respect families when we come to ceremonies like this and become very, very mindful of the ceremony that we attend. But also, it is also important to be respectful to His Excellency the President. The function that happened in Nyandarua was extremely unfortunate. And as a minister whose responsibility includes government protocol, even though the president allowed all those people to speak, I think they were out of tune, they were disrespectful, not to William Ruto as a person, but to the office of the president as the office of the president. And I'm saying this with respect because midway tulikosana na President Uhuru Kenyatta last term. Myself, Susan, and all of us. There is nowhere we went for a function in the presence of President Uhuru Kenyatta and talked to him the way the senator of Nyandarua did and some other leaders. There was no day. We maintained decorum and respect because the office of the president is an office that unites everybody in Kenya. It should not be defiled the way we saw the other day, and that is extremely unfortunate.
But again, hapo hapo kwenye swala la magoons, Babu Owino wakati alipata nafasi ya kuzungumza alisema vizuri kabisa, hawa vijana kama ndo wanajiamini kiasi hicho, na hata wao wanaingia Kisumu very soon. Watu wakutane tu wapo Kisumu. Kama ni vita wanataka, kama wanajiamini, watu wapatane huko. And mimi kitu ambacho naweza nikasema kwa hawa vijana ambao maybe wanaweza wakawa wanapanga kitu dhidi ya hawa Linda Mwananchi team ambao watakuwa wanaenda Kisumu kufanya shughuli yao. Jamani, tutafuteni vitu vya kufanya. Kwa sababu inaweza ikawa ndio siku yako ya mwisho. Kama yule kijana ambaye niliweka video yake kwenye video fulani akisema, oh, Kisumu tunataka watu wapisiwe, watu wafanye nini? Utakuja kuumia bure. Hebu msikilize hapa Babu Owino alicho kisema kuhusu hiyo tour ambao anafanya Kisumu after Nakuru. I think after Nakuru ataenda sehemu ndo waende Kisumu. So wacha tusubiri tuone what will happen. But again, Babu alikuwa na haya ya kuzungumza.
Honorable Osotsi a quick recovery, and to thank also your wife and your family for being in support. And on these matters, goons, as Honorable Osotsi has said it, together with the Honorable Sifuna, We are coming to Kisumu after the Nakuru rally. I know the government, you've always wanted our blood. You've been baying for our blood. We have decided that we are bringing our blood to you.
Yes.
Don't even look for us. We are coming to Kisumu. Please bring all your goons, the possible ones that you can manage to mobilize. We want those goons to kill us this time round. We want to die there. At least history will be written and will be on the right side of history that we died for a just cause. So we are coming to die in Kisumu. Be ready to finish us in Kisumu. Raymond Omollo, Raymond Omollo, Raymond Omollo. We are not putting in Murkomen in this, and he's your boss. Why are we not fighting him in this? Yet he's a member of two-term. He's in government. But we are singling out Raymond Omollo. I've never seen an insecure PS like Raymond Omollo, a person with low self-esteem. Kibicho used to be a PS, an interior PS for interior. I'm sure 90% of Kenyans can't even recall Kibicho's face. But he was powerful. This one who must use goons to look like he's powerful. What are you trying to do? We've grown in these streets. And we know these streets. You will not finish us in these streets. We are smarter than you in these streets. Osotsi that you are seeing here today did not attend a rally in Kisumu. You guys never wanted us to attend a rally in Kisumu, which eventually we were coming to attend a rally. We were coming to hold a rally in Kisumu. Osotsi here was not in a political rally. Osotsi was having his meeting and his tea at a cafe. Then you attack Osotsi. So which means that whether we hold a rally or don't hold a rally, you still want to attack us. So we are coming to hold a rally. I want to tell these goons, and first of all, Raymond Omollo, use these goons that you are misusing and abusing. Use these goons. Give them jobs in the forces. Wacha wawe kwa jeshi because wako na nguvu sana wa protect this country. Wengine wawekwe kama polisi, wengine wapelekwe kama G4S, wamenyane na majambazi huko. But if you are using these goons and you are not giving them jobs, and the goons should listen carefully that we are fighting for you. We are not against you. We are fighting for you. We want to ensure that that child that you have at home, we want to ensure that you get school fee to pay for that child that is at home. We want to ensure that you get money to pay for rent. We want to ensure that you get money, you get jobs so that you can get money, so that you can get food. That is what we are fighting for. We are not the enemies of the state. We are defenders of the people. We are ensuring that Kenyans' rights are protected, are respected. We are just asking the government that why don't you give jobs if you promised jobs? Ain't that so wrong? Ruto himself, when he was being sworn in, he said that he wanted a strong opposition. Why does he want to meet a strong opposition with goons? Why can't it be a war of ideology? And then they want to brand Kisumu as being a very hostile and a bad place. These are few individuals. It is not the whole of Kisumu. And I want to tell members of the media, if you look at Ahero, there are 5 of Raymond Omollo's goons who were killed 1 week ago because they were robbing people, they were killing people, they were trying to steal from innocent Kenyans. One of them was taken from the house, and it is the community that was doing this because the community there is tired of insecurity. They went, removed him from the house, beat him up as a community. He was taken to a hospital, admitted there. In the same hospital, there was a patient that this goon had attacked who was admitted in that hospital. Then this patient called members of the community who came, removed him from the oxygen and killed him outside the hospital. That is what happened. That is what happened because police is supposed to protect innocent Kenyans. Police is not doing their work. Where Honorable Osotsi was, there are police officers in that place, but they could not act because these police officers are compromised. The way when I was issuing a presser here, I named all these goons, 17 of them. Only 3 have been arrested.
And true to that list, the DCI also named the same people that I mentioned. But what is surprising is that the manner in which these goons were arrested. One boy Akoth, who is the head of these goons, and by the way, Mheshimiwa Osotsi, while you were there at Java, Boy Akoth, who is the head of these goons, who is being given money by Raymond to pay them, was with you in the same place. Then he left, went to the rooftop at Acacia. Then he's the one who summoned these goons to come and attack you. Something funny is that the police officers called Boy Akoth to tell him to hand over these boys. Are you seeing the way the police are is even working? They didn't go to arrest them. They just said, please bring them because there's pressure. So these goons, we are coming to Kisumu. We want to know how strong you are. This time round, let us know how strong you are. And please be prepared. Please be prepared. Yes. Police, because you don't want to protect us, please keep off. We are coming, we will protect ourselves. Yes. And that is the information that we are giving you.
Orange County in the entire Republic of Kenya. So let that propaganda be sold to the people. We love Luhyas, they love us, and we are Kenyans, we are patriotic Kenyans, and that spirit of nationalism, brotherhood, and friendship should continue. I want to say in conclusion that we continue to hold our rallies on 19th. Tuko Nakuru na itakuwa mbaya. Nakuru itakuwa mbaya. And then after Nakuru, we go to one more place. And then our concluding rallies, although our rallies will continue until the elections next year, but our major, major crescendo of the rallies that we are holding will be in the city of Kisumu and in Nairobi. Kisumu, are you ready? Yes! Are you ready for
Very ready.
Let me see by a show of hands those who are saying.
Very ready.
Finally, this is the land of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Raila the freedom fighter. Raila the leader. Raila the statesman. Raila who brought unity and strength and constitutionalism to this country and was the father of devolution. We will carry on with the spirit of Baba Raila Amolo Odinga. And the spirit of Raila Amolo Odinga is living in the lives of young people, including the Gen Z. And it is there in Linda Mwananchi. So when I say Harambee, you say what?
One time.
Harambee.
One time.
Harambee.
One time.
Harambee.
One time.
Asanteni sana.
Alright, so serikali mfanyeni haraka bwana. Na vijana inabidi mwaokoe mapema, sababu kwa inavyoonekana inaweza ikawa ni kitu kingine tofauti sana. So at the end of the day tunataka amani. Hakuna mtu ambaye anataka ugomvi, hakuna mtu ambaye yani, tusifikie hiyo level ya tunafanya hizi rally siku hizi, watu wakienda kufanya rally watu wanafunga biashara. Hapana, yani rally inatakiwa ni mkutano, watu wanakutana, watu wanaongea ideas zao, watu wanaongea na wananchi, inatakiwa kwa hivyo. Yani isikuwe kama kitu ambacho tuliona jana Kikuyu, eti vita, yani ni vita, hawa wanafukuzana na hawa, inakuwa yani ilikuwa so embarrassing. And kama hapo ndo tumefikia kama nchi. Eti rally ikitokea sehemu vijana kazi yao ni kuvunja magari, si kufanya nini? Hapana, that's not the way to make this nation great. I don't think kama we are supposed to go that direction. So kindly, serikali, idara ya ulinzi, PS Omollo, CS Murkomen, watu hawagombani, tunajaribu kusolve. Nyie ndo watu ambao mko pale. Sometimes ndio tofauti unatokea, tunaweza tukabadilishana maneno, wale wanarusha, hawa wanarusha, but at the end of the day kama tunaweza tukatafuta namna ya kutengeneza mahusiano na mambo yaende vizuri, naweza nika appreciate sana. At the end of the day sisi sote wa Kenya ni mandugu, tuhakikishe tunafanya siasa ambayo ni very clean. Hakuna mambo ya kuvunjana mali, kupigana, kurushana mamawe, si na nini na nini. Tuhakikishe tunafanya the right thing.
Vijana, sometimes siasa najua inaingia sana kwenye roho, sometimes najua unemployment ipo, tunahitaji pesa na nini na vitu kama hivyo. Sometimes wakikuja kuwatembelea wanawapea kidogo, chukueni, si ndio? Lakini hiyo ya kutumwa uende ukahangaishe mtu, that's not cool. Trailer yenyewe umedunga mguu, mguu wa trailer unajua ni pesa ngapi? It's a lot of money. Ina cost hata mfanyabiashara mwenyewe amemwajiri dereva, so inakuwa na mambo mengi sana ambayo sio mazuri. Sio kama tunaelewana ndugu zangu, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.